Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo inaweza ikawa ni siku mbaya kwa Idris Sultani, mmoja ya wachekeshaji wakubwa nchini Tanzania, mara baada ya kujikuta kwenye mikono ya sheria, ambapo Idris Sultani pamoja na wenzake kadhaa wameweza kufikishwa kwenye moja kati ya mahakama ambazo zinapatikana hapa nchini Tanzania kwa tuhuma za kutumia mtandao wa kijamii, yani za kuweka maudhui kwenye mitandao ya kijamii bila kufuata sheria ambazo inabidi wazifuate. Of course nimeipata hii habari nikasema hii ni kwa ajili ya wanahasbilioni wote ambao mmekuwa mkitune in kupitia hapa ndani ya HBTV. Lakini kabla sijawapeleka moja kwa moja kwenye habari kamili, ni kusisitize tu, ikiwa ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kuzipokea habari zetu mara punde zinapokuwa zimekuja hewani. Naomba tuungane moja kwa moja kwenye hii habari kwa undani zaidi. Mchekeshaji Idris Sultani almaarufu kwa jina hilo hilo la Idris Sultani amefikishwa katika mahakama ya hakimu kazi ya Kisutu jijini Dar es Salaam pamoja na wenzake wawili wakikabiliwa na kosa moja la kuchapisha maudhui mtandaoni bila kibali. Washtakiwa wengine ni Daktari Ulimwengu na Isihaka Mwinyimvua, na wamesomewa makosa yao mbele ya hakimu mkazi mkuu yani Huruma Shaidi na wakili wa serikali Batrida Mushi, wote mahakamani hapo. Idrisi na wenzake wanadaiwa kutenda kosa kati ya Machi 8, 2016 hadi Machi 12, 2020 katika maeneo tofauti tofauti jijini Dar es Salaam, ambapo walirusha maudhui kupitia channel ya YouTube huku wakiwa hawana kibali maalum kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yaani TCRA. Washtakiwa wote wamekana makosa na wameachiwa kwa masharti ya dhamana ya kuwa na mdhamini mmoja kila mmoja, ambapo kila mshtakiwa amesaini bondi ya shilingi milioni 8 kila mmoja, na kesi imeahirishwa hadi Aprili 21, 2020 ambapo itarudi kwa ajili ya kusikilizwa kwa mara nyingine. Mimi HAS-BILLION na kazi yangu ni kuwasogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kuombe tu, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele kwa ajili ya kujipatia update zetu mara punde tunapoziweka hewani. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.